Naitwa Mushobozi Baitani, ni afisa afya wa mimea kutoka Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO. Tumekuja kufanya mafunzo kwa wataalamu wa afya ya mimea kwa udhamini wa Umoja wa Ulaya kupitia mradi unaoitwa STREFIT, yani Strengthening Plant Health Services in Tanzania for Enhanced Food Security. Ni kuimarisha tu huduma za afya ya mimea kwa ajili ya usalama wa chakula. Mradi huu una thamani na takriban bilioni 26 na umefadhiliwa na Umoja wa Ulaya kwa mchango wa FAO pamoja na serikali. Na lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya biashara za mazao ya kilimo na nchi zingine. Na ili uweze kufanya hivi, lazima mazao yako yawe na viwango katika usalama, mashamba yako yawe safi, viwango vya uatilifu viwe katika kiwango ambacho kinakubalika ili kisilete madhara kwa binadamu. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba tunaaminika kwenye biashara ya kimataifa ya mazao ya kilimo. Na ili uweze kuaminika lazima uwe na takwimu sahihi na taarifa sahihi. Na mwaka jana mwezi wa 10 tulianzisha kitengo pale kwenye Mamlaka ya Afya ya Mimea na Kilimo kwa ajili ya kuchakata taarifa zote zinazohusiana na afya ya mimea nchi nzima. Kwa hiyo tumetengeneza ecosystem, tumetengeneza mfumo kwamba kuanzia shambani maafisa watakuwa na vifaa vya kielektroniki, wanaweza kutuma taarifa moja kwa moja mpaka makao makuu, ambako pale kuna kitengo ambapo tumeweka kompyuta, tumeweka internet, huduma za internet ziko vizuri, kuna TV screen, taarifa zote, ramani, mdudu amepita mpaka upi, kitu gani kimeingia nchi hii, kitu gani kinatoka, na kuna matatizo gani kwenye nchi zinazotuzunguka ili tuweze kuzuia asiingie humu. Taarifa zote zinachakatwa pale. Lakini ukishaweka vifaa lazima kuwe kuna rasilimali watu ambao wanaweza kufanyaje kufanya hizo kazi. Kwa hiyo ndo wamekuja hapa. Kwa hiyo tutatoa mafunzo yote kuanzia namna ya kuchakata taarifa, tukiongelea statistics za namba, namna ya kuchakata taarifa zinazotokana na picha. Tulikabidhi ndege nyuki drones 20 ambazo zinaweza zikawasaidia maafisa kuweza kuzungukia mashamba katika eneo kubwa sana ndani ya muda mfupi. Lakini wakishakusanya hizo taarifa zinaingia moja kwa moja kwenye hicho kituo, na wenyewe wanafanyaje? Wanazichakata hizi taarifa, na matokeo yake ni nini? Ni kwamba kila tutakapokuwa tunapeleka mzigo kutoka kwenye nchi yoyote ile, wakituuliza, je, Tanzania huko kuna ugonjwa fulani tunasikia upo, tukisema haupo tutakuwa tunaaminika kwa sababu mfumo uliopo ni imara na mzuri. Bila hivi sio rahisi kusema kitu hakipo kwa sababu utakuwa huna takwimu zozote. Na kutokana na nature ya mradi huwezi kuikabidhi wilaya, huu ni mradi wa kitaifa. Kwa sababu kwanza mipaka yote ambayo mizigo ya kilimo inaingia na kutoka nchi hii, mradi unagusa, unaweka vifaa, unarekebisha maabara, sawa. Na kutokana na kwamba masoko yanafunguliwa kutokana na kazi ya huu mradi, wakulima wote nchi nzima wanaweza wakapeleka haya mazao sehemu yoyote, na hizi taarifa zinakusanywa nchi nzima. Kwa hiyo ni mradi wa kitaifa, wala sio wa wilaya moja, mradi wa kitaifa.
Huu ni Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu. Ni mradi ambao unafadhiliwa kwa pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Umoja wa Ulaya pamoja na Shirika la Kilimo na Chakula Duniani kwa maana ya FAO. Malengo ya mradi huu ni tunajikita katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza katika mradi huu ni kuboresha huduma za survey, kwa maana ya kwamba ili uweze kufanya biashara na nchi mbalimbali, hasa biashara za mazao ya kilimo, lazima uwe na taarifa kuhusiana na uzalishaji nchini kwako katika mazao mbalimbali. Kwa hiyo unapoomba soko la nchi, soko la zao lako kwenda nchi nyingine, lazima uweze kuwasilisha pia na taarifa hizo, zikiwemo taarifa za visumbufu. Kwa hiyo mifumo yetu ya kukusanya hizo taarifa, kwa lugha ya kitaalamu tunaita surveillance, mifumo ya surveillance lazima tuiboreshe, tuwe na taarifa ambazo zitaweza Kuwashawishi washirika wetu wa kibiashara waweze kupokea mazao yetu wakiwa na imani kubwa ya kwamba tunayo mamlaka ambayo inaweza kujikita na kulinda usalama wa nchi zao pia. Eneo la pili ambalo tunaliangazia ni kuboresha huduma za ukaguzi wa mazao mipakani, kwa maana mazao yanayoingia nchini na mazao yanayoenda nchi za nje. Tunafahamu ya kwamba biashara za mazao duniani zinahusu ushindani. Usipokuwa na mifumo sahihi ya ushindani, hasa mifumo mizuri ya ukaguzi, hasa katika mazao ambayo yanaenda nchi za nje, unakuwa na aidha unashindwa kukidhi masharti na matakwa yanayotakiwa, kwa matokeo yake mazao yako aidha yanakataliwa katika nchi hizo. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunaboresha huduma za ukaguzi mipakani kwa kuwapa vitendea kazi wakaguzi na kuwapa mafunzo ili wajue ni vitu gani vya kukaguliwa na vitu gani vinatakiwa visionekane katika mizigo hiyo inayoenda nchi za nje. Lakini eneo la tatu la mradi huu tunaboresha mifumo yetu ya utoaji huduma. Kwa mfano, ili mazao ya kilimo yasafirishwe kwenda nchi za nje yanahitaji kuwa na vyeti vya usafi, kwa lugha ya kitaalamu tunaita phytosanitary certificate. Mwanzoni tulikuwa tunatoa hizi certificate kwa kuandika kwenye makaratasi, lakini sasa hivi kupitia mfumo huu tumetengeneza mifumo ya kielektroniki ambayo itakuwa na uwezo wa kutoa vyeti vya kielektroniki. Hii itasaidia nini? Kwanza itasaidia upatikanaji wa huduma kwa haraka zaidi. Watu wanaosafirisha mazao wanakuwa na uhakika kwa sababu huduma ni ya kielektroniki. Lakini pia inapunguza vyeti feki, kwa sababu watu kama vyeti vilikuwa vinatolewa kwa kuandikwa kwenye makaratasi, inakuwa ni rahisi mtu mwingine mwenye nia ovu kujiandikia hiyo certificate na kupeleka huo mzigo ukiwa na certificate feki. Kwa hiyo kupitia mradi huu tumeboresha mifumo ya utoaji certificate hiyo na ukusanyaji wa taarifa zinazohusiana na certificate hizo, na hivi karibuni tumezindua mfumo unaoitwa ePhyto, kwamba sasa mteja badala kuja ofisini kuja kuchukua certificate anaweza tu kupitia mfumo wetu tunaita mfumo wa Artemis, kwamba tukishamalizana na kukagua mizigo yake tuna issue hiyo certificate moja kwa moja inaenda katika nchi ambako mzigo unaenda. Kwa hiyo ni faida kwa mteja kwamba atapata huduma kwa haraka, lakini hiyo certificate inakuwa na hakikisho la kwamba sio feki kwa sababu ni inatumwa moja kwa moja.
Na changamoto ambazo zinatokea kutokana na usafirishaji, tunategemea kupitia mafunzo haya tutajengewa uwezo mkubwa wa kuweza kufanya kazi katika hali ya ubora zaidi na kupunguza zile non compliance notification ambazo tunazipata kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunategemea kumeet standard zaidi katika swala la usafirishaji. Utawasaidia kwa sababu kupitia ya mafunzo pia kuna sehemu ambako tunafanya surveillance na pest surveillance na survey ambayo tutakuwa tuna record au tuna database za pesti ambao pengine wapo au hawapo. Kwa hiyo kupitia hiyo itarahisisha hata usalama wa vyakula aidha vinavyoingia au vinavyotoka kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara kwake anapata uhakika zaidi kwamba chakula kinachoingia pengine kutoka nchi fulani kiko salama, au kupitia eneo fulani ambalo lenyewe ni pest free area, akitoa chakula hicho akiexport kwenda nje, inaweza ikafika kwa usalama na akapata soko zaidi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705.